Katika somo la leo tunaenda kuangalia namna ya kukuza wazo dogo ulilonalo na kulikuza likawa kubwa mpaka kuweza kufikia kiwango cha kitabu. Katika masomo kadhaa ambayo yamepita tayari nimeeleza hatua kwa hatua namna unavyoweza kupata wazo la kuandika kwenye kitabu chako. Lakini sasa swali ambalo nimelipokea kutoka kwa mmoja wa watu ambao wamekuwa wanafuatilia hizi video, amesema kwamba mimi huwa napata shida kwenye kupata wazo na namna ya kulikuza hilo wazo kulifanya kuwa kitabu. Na hicho ndicho kitu ambacho nataka nikwambie siku ya leo. Labda tukianza tu na kitabu kama kitabu. Mtu anapochukua kitabu ni kitu gani anachokitegemea kutoka kwenye kile kitabu? Kitu kimoja kikubwa kinachotegemewa kutoka kwenye kile kitabu ni maarifa, ni taarifa au ujuzi, ubobevu wa yule mwandishi ambao umekusanywa katika sehemu moja, katika package moja. Kwa hiyo mtu anatarajia atakutana na yale maarifa kuhusiana na mada husika ambayo mwandishi ameizungumzia, imeelezwa kwa undani katika package moja ambacho ni kitabu. Kwa hiyo hatutegemei kwamba tuchukue kitabu chako tukute kina kila kitu. Kwanza hakuna kitabu chenye kila kitu. Na wewe unavyoandika kitabu usilenge kuandika kila kitu kwenye kitabu chako. Inawezekana kuna vitu vingi sana unavifahamu, lakini huwezi kuandika kila kitu kwenye kitabu kimoja. Sisi tunataka tukichukua kitabu chako tupate taarifa ambazo ni specific katika eneo ambalo tumekusudia kupata maarifa husika. Kwa kama tunataka kujifunza kuhusiana na ufugaji wa mbuzi, na kama wewe umekusudia kuandika kuhusiana na ufugaji wa mbuzi kisasa, weka nguvu zako hapo. Eleza kwa undani A mpaka Z kuhusiana na ufugaji wa mbuzi. Eleza kwa lugha rahisi inayoeleweka kiasi kwamba msomaji aweze kukuelewa bila kuhitaji kufikiria mara mbili mbili. Lakini pia eleza ufikie hatua yani uone kabisa hapa nimeeleza na nimemaliza kila kitu nilichokuwa nataka kueleza kuhusiana na mada husika. Usiache kitu chochote. Yaani usimpe msomaji kazi ya ziada ya kufuatilia zaidi kuhusiana na hicho kitu. Kwa hiyo kama umeamua kuelezea kuhusiana na ufugaji wa mbuzi kisasa, tunatarajia kwamba ueleze hatua kwa hatua kwa kina kila kitu kinachohitajika, kuanzia mbegu ambazo mtu atahitaji kutumia katika ufugaji, namna ya kulisha mifugo wake, namna ya kuzalisha mifugo wake, utunzaji, kila kitu. Kama mbuzi wanapaswa kuogeshwa, eleza humo kwamba wanapaswa kuogeshwa mara 3 kwa siku. Hivyo vitu vyote vieleze vizuri sana. Kwa hiyo huyu msomaji wako sasa hatapata kazi ya ziada kwamba sasa baada ya kuwa nimesoma hiki kitabu au wakati nasoma hiki kitabu huyu mwandishi amegusia tu kitu fulani lakini hajakieleza. Kwa hiyo kazi yangu sasa nianze tena mimi kufanya utafiti, hiki kitu nikipate wapi? Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo unapochukua wazo hakikisha unalieleza kwa undani. Yaani kitu kubwa sana ni kwamba ni kuchukua wazo dogo. Vitu vyote unavyoviona mara nyingi huwa vianzi kama wazo kubwa sana. Huwa vinaanza tu kama wazo la kawaida. Lakini lile wazo kadri muda unavyokwenda linakuzwa na baadaye tunakuja kuliona katika ubora wake. Tukichukulia hata kampuni tunazoziona. Kwa mfano sasa hivi nipo nasoma kitabu cha Michael Dell kinaitwa Play to Win. Ameeleza namna alivyoanzisha hii kampuni ya Dell, kampuni ya kompyuta, na alivyokuwa akifanya mwanzoni na picha ilivyo sasa hivi. Ukiangalia kilikuwa tu ni wazo tu la kawaida mwanzoni kwamba Atachukua kompyuta ambazo zinatengenezwa na kampuni ya IBM, atazigeuza, ataziongezea vitu vya ziada, ataziuza. Atachukua zile kompyuta, ataongezea vitu vya ziada, atauza. Hivyo hicho ndio kitu cha kwanza kabisa alichokuwa anafanya. Lakini baadaye imekuja kuwa kampuni kubwa ambayo inatengeneza kompyuta zake zenyewe, na program zake zenyewe, na servers na vitu kibao, na ina wateja royo kabisa kwenye hiyo kampuni. Kwa kiwazo cha kawaida kilichoanza kama kiwazo cha kawaida kimekuzwa, kimekuwa wazo kubwa sana. Sasa hivyo hivyo kwenye uandishi, wazo la kawaida tu, kwa mfano labda wazo kuhusiana na pen linaweza kukuzwa ikawa tu sio pen, yani ikawa tu hatuizungumzii peni kama peni, yani tunavyoiangalia hivi, lakini tukaizungumzia peni nje ndani, kwamba hii kalamu ina labda inafanyaje kazi, isipofanya kazi ni nini, au ni kitu gani ufanye kuboresha ili iweze kufanya kazi, au ukiboresha bado ikaleta shida ufanye nini, ikiisha ufanyeje. Yani tukaeleza kwa kina kila kitu tunachohitaji kujua kuhusiana na kalamu, ni peni zipi nzuri na ni peni zipi sio nzuri, kila kitu kaelezwa. Kwa wazo dogo unaweza kulikuza kuwa wazo kubwa zaidi. Na kitu kikubwa unachoweza kufanya, kwa mfano kazi ambayo unaweza kuifanya leo, chukua tu wazo la kawaida. Kwa mfano changamoto yoyote ambayo watu ambao umekuwa ukiwaandikia au umekuwa ukiwalenga, changamoto ambayo wanakutana nayo, labda ni changamoto labda ya wadudu ambao labda wanasumbua majumbani. Chukua tu changamoto kama hiyo, alafu anza kueleza namna ambavyo mtu anaweza kuondokana na hiyo changamoto kwa kuandika maneno 1000. Jipe challenge hiyo. Alafu fanya hivyo kesho, chukua kitu kingine, andika labda sifa za kitu ambacho huwa unaeleza mara kwa mara, labda sifa za dawa fulani au sifa za mbegu fulani ambayo mtu akiipanda itamletea matokeo mazuri, alafu ielezee kwa maneno yasiyo chini ya 100, sio chini ya 1000. Utagundua kwamba utakuwa na vitu, na katika kueleza jitahidi usirudie kitu kile kile ambacho tayari ulishakiandika. Yaani kwamba uweze kuja na kitu cha tofauti au kitu kipya katika kuelezea jambo lile lile, lakini kitu ambacho ulikuwa hujakizungumzia mwanzoni. Kwa namna hiyo nakuhakikishia kwamba utaweza kuandika vitu vya maana, na mwisho wa siku, after all, mwanzoni unakuwa bado unaandika, na hata unapokuwa unaandika kitabu mara ya kwanza kabisa, pambana uweze kufikisha maneno mengi kadri unavyoweza, maneno hata 50,000, hata 100,000. Andika kwanza kwa wingi, quantity. Alafu sasa tukitoka kwenye quantity tunakuja sasa kwenye quality. Quality content, kwamba tuwe sasa na tunapunguza baadhi ya vitu ambavyo pengine vimejirudia, vimetokea mara kwa mara au havipaswi kuwepo. Tubaki na content kidogo lakini ambayo ni quality. Lakini nakuhakikishia kama umeandika kwa mfano kitabu chako umeandika maneno 100,000, alafu tukaja sasa kwenye quality tukaanza kukipunguza, tutabaki at least na maneno 70,000, maneno 60,000, au tuseme nusu kabisa tumeitoa, tumebaki na maneno 50,000. Bado utakuwa umebaki na kitabu kizuri sana, maneno 50,000 kikubwa, lakini kina quality nzuri pia, kwa sababu kimeshatolewa vile vitu vyote ambavyo havitakiwi kuwepo. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kulichukua wazo dogo, wazo la kawaida, na kulikuza na kulifanya kuwa wazo kubwa. By the way, kama bado ulikuwa hujajipatia kitabu cha Jinsi ya Kuwa Mwandishi Mbobevu na ungependa kubobea kwenye uandishi, wakati wako ni sasa hivi. Siku ya leo hakikisha unaitumia kupata nakala hiki kitabu. Nakiona hiki hapa kinaitwa Jinsi ya Kuwa Mwandishi Mbobevu. Kimeeleza hatua kwa hatua namna unavyoweza kuianza safari yako ya uandishi, ni vitu gani unatakiwa kuzingatia na ni vitu gani unapaswa kuepuka.
Nikifunua kidogo hapa na kukiangalia hiki kitabu kwa ndani, nagundua kwamba kuna mambo mazuri sana ambayo wewe unatakiwa kuyafanyia kazi. Na wewe ambaye umekuwa unajiuliza ni kwa namna gani utaweza kupata wazo, sura ya 4 ya hiki kitabu cha jinsi ya kuwa mwandishi mbobevu imeeleza hilo jambo. Lakini uandishi ni ubunifu. Sura ya 9 ya hiki kitabu imeeleza hilo jambo. Ni kwa namna gani unaweza kuwa mbunifu katika uandishi wako, kwa sababu uandishi ni sanaa pia. Kwa namna gani unaweza kuwa mbunifu? Hiki kitabu kimeeleza vizuri sana. Kwa hiyo hakikisha unajipatia nakala sasa hivi ninavyoongea na wewe. Chukua hii namba ya simu, nipigie 0684 408 755, au chukua hii hapa 0755 84 83 91. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA. Mpaka wakati mwingine tukutane kwenye blog ya Songa Mbele. Itembelee kwa kubonyeza www.songambele.co.tz.